Pia amekuja pengine labda na zawadi gani au amekuja na nini, kwa sababu sisi tuko hapa pia kwa ajili ya siku ya kuzaliwa Mwijaku, tunaita Royal Birthday, na King of course himself ametua hapa, yuko na Mwijaku hapa. Yes, kwa nyingine ama moja bidi tuelezee mfalme na Mwijaku hapo wapo live sahi. Okay. Huyo ndo King himself akiwa amekulia kanzu kiua ndani hapa amefika. Itabidi mawili matatu zungumza naye, lakini kwa heshima zote na taadhima, kwa sababu tukio la keki ndo lilikuwa linakaribia, ni vyema ingie interior, yani inside it, inside in, tuweze kujua na yanayoendelea. Huyo ni King Kiba yo. Na uzuri pia kutoka kwa DJ ni kuweka hilo dubwana lake, yani mgoma uwapo ambao yeye ameshirikisha na Marioo katika album ya The Godson kwake Marioo. Ngoma inaitwa Soba, ndio ilikuwa inamuingiza ndani na inampokea Alikiba katika usiku huu wa The Royal Birthday. Huyo ni Alikiba, Ali for real. King himself, tunapatia sana kumuita hivyo. Katika meza moja na Malaika na DC pia. Tukio la keki ni wakumbushe ndo ambalo litakuwa linafuata baada ya hapa, maana ni miongoni mwa wageni rasmi kabisa wa tukio hili, akiwa Alikiba pamoja na Harmonize, na hawa ni watu wa karibu sana wa DC Mwijaku, na wamefika kwa kuliheshimisha hilo. Nikikumbuka kwenye zile tarehe za awali kabisa za utambulisho wa kasri hili la Mwijaku 2023, Harmonize alikuwa ni miongoni mwa wasanii ambao walikuja kuzindua, lakini leo kwa sababu ni siku ya kuzaliwa, King Kiba ni mmoja wa wasanii ambao wamekuja kumheshimisha DC Mwijaku hapa. Niwakumbushe tukija kiutangazaji kule Crown, Mwijaku ni mfanyakazi wa Crown Media, Alikiba ndiyo bosi. Sasa kiungwana kabisa, Mwijaku amefanikiwa kuhakikisha bosi wake amekuja kwenye siku yake ya kuzaliwa. Huu ni uungwana mkubwa sana na ni mfano wa kuiga kwa matajiri ama mabosi zetu hawa kutambua ya kwamba ni vitu vya kawaida kwenda kwenye siku ya kuzaliwa ya mfanyakazi wako ama swahiba wako ama rafiki yako. Yeah, Alikiba akiwa anamsalimia mke Mwijaku Alice hapa, shemeji.
Bana, tuko hapa na tunamshukuru sana ndugu yetu Mwijaku kwa sababu leo ni kumbukizi ya siku yake ya kuzaliwa.
King Kiba akiwa amekula uzi mubashara, mashallah, kanzu amazing sana, kanzu kola.
Tumejoin marafiki, ndugu jamaa, lakini pia wafanyakazi wenzake kutoka Crown Media, lakini pia tukiongozwa na bosi wetu wa Crown Media, President himself Ali Kiba
Hii sio Oman style kwa wanangu tulozoeana, lakini hii ni noma sana, noma sana, noma sana. Amewaka mashallah, hakika kama ambavyo anasema travel hapa kutoka Crown kwamba King Kiba amefika.
yuko hapa nyuma yake kabisa. Ndio maana ikaitwa Royal Birthday Party. Are you invited? Umealikwa? Ulioko humu ndani umealikwa au umekuja kuja?
Wanahabari tuko hapa kwa ile kuhakikisha tunakupa updates na stories zote ambazo zinaendelea hapa, na ndio maana tumekwamia hapa kwa sababu ni moja kati ya big celebrities ambao nchi hii kujivunia ameweza kufika King Kiba.
Lakini pia mastaa kibao, celebrities kutoka Bongo Movie, ndugu zetu kina Yusuf Mlelwa, lakini pia kutoka kwenye kiwanda kingine ndugu yetu Malaika na watu wengine kibao wamekuja kuweza kuhakikisha wanampa support ndugu yetu DC Mwijaku, kipenzi cha Watanzania, kwenye kumbukizi yake.
Wakati tunaihama 2024 kwenda 2025, King Kiba aliachia zake EP ambao imependezeshwa na ngoma kadhaa kali sana.
DJ kwenye MIC, tuko hapa.
Aha. Hey baba we, mimi naitwa Mohamed lakini Bongo.